Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa,
Out. Mighty name of Jesus Christ. Out. Out. Jesus mighty name. Amen. Naona nguvu ambayo iliyobaki ni asili.
Sasa ikishakwanguliwa vile inatengenezewa mshipi, alafu unafunga kiunoni, inaitwa ekishenshe, iwe ngoma maalum au ngoma ya kawaida.
Ndio. Kwa hiyo ina maana inatoatoa masampuli sampuli kama hivi.
Hivyo ndio baba.
Naomba muelewe hivi. Mungu anapotutoa katika utumwa, Biblia inasema anatutakasa. Anavunja ile roho ya asili ambayo bado ina halali kusema ni wa asili yetu. Sasa Mungu aliye moto ulao sasa anapambana na akina nshenshe. Ufalme wenu uharibike kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila utawala, kila maapisho, jina la Yesu Kristo.
shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu kama alivyotambulisha naitwa Kenneth Twinzi. Na huyo hapa ni mke wangu, na huyo hapa ni uzao wetu, mtoto wetu anaitwa Karik. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Nakumbuka mimi nilianza kuugua ikiwa 2019, ambapo nilikuwa nikiugua nikawa naona kama ni kitu cha kawaida kinaisha tu. Lakini kabla ya hapo, usiku wa 2019 ilikuwa ni miezi ya watano na wa sita hivi, nikiwa nimelala usiku nikaota ndoto nalishwa kitu kama maini. Lakini nadhani wote tunaelewa maini ya ng'ombe ukiyapika ukila jinsi zile chenga zinavyobakigi mdomoni. Sasa baada ya kutafuna usiku ule nikashtuka usingizini, nikawa natema mate, nikachukia sana, afu nikalala tena. Asubuhi nikamsimulia mwenzangu, bwana nimeota nimekuwa nakula ila sielewi nikula nakula kitu gani. Akasema uliomba? Nikasema hata sikuomba, niliendelea tu kulala. Alisikitika sana mwenzangu, akasema ungeomba ingekuwa nzuri zaidi. Lakini nikasema basi. Zikapita kama siku tatu hivi, asubuhi nikaamka vizuri tu, lakini tumbo limejaa sana. Nilianza kucheua hali fulani kama mtu aliyevimbiwa. Nadhani wote tunajuaga hali ya mtu aliyevimbiwa anavyokuwa akicheua harufu mbaya. Nilikuwa nacheua harufu mbaya ambayo hapo ndani walikuwa wanatoka nje, wanafungua madirisha, wafungue milango, nacheua harufu mbaya toka asubuhi mpaka jioni. Ilinichukua siku mbili kwenda hospitali, najaribu kupata dawa za kupunguza lakini haikusaidia. Mpaka baada ya siku mbili hivi ile hali ikatoweka. Baada ya kama wiki mbili hivi nikaanza kusikia kitu kama kinauma upande huu wa kulia. Nasikia kitu kama kinauma na kinaniuma baada ya njaa. Njaa ikiniuma na hapa panauma. Njaa ikiniuma na hapa panauma. Nikaanza kufuatilia, nasema hii ni nini? Nikienda hospitali wananiambia, na hata nikimsimulia mtu yeyote kwa jinsi ninavyojisikia, anasema hiyo hapo itakuwa vidonda vya tumbo. Nikasema yes, na hata vidonda vya tumbo vinafanyaga hivi. Ngoja niende hospitali nichukue dawa. Naenda hospitali nachukua dawa, wanasema hii itakuwa ni vidonda vya tumbo tu, hamna kitu kingine. Si njaa ikiuma ndio panauma? Yes. Nilitumia kila aina ya dawa za kuweza kuondoa ile hali, lakini ilikuwa inasumbua. Nikaanza kufuatilia vipimo, akinicheki ultrasound anaona hapana kitu. Baada ya hapo nikaanza kwenda hospitali kubwa ya Haydom, kwa ukanda ule ndio hospitali yetu ambayo ni kubwa zaidi. Wananicheki hapa ambapo ndio wanaonesha kwamba ndio panapouma. Wanasema mbona hapana shida? Au yani wakawa wanaleta majibu ya kukisia kwamba inawezekana kwenye nyongo kuna shida. Basi kama ni nyongo, hebu katumie dawa hizi zitamaliza. Baada ya siku 7 utarudi tena. Nikachukua, nikaondoka, nikarudi tena, bado hapaponi. Basi nikaacha, nikarudi tu nyumbani tena. Saa 5 usiku naanza kuumia sana. Panauma. Nikawa namuita brother zangu mmoja tunafanya naye kazi pale Tumaini. Naambia brother njoo, nimezidiwa hapa. Nyumbani anakuja na gari yake ananichukua. Ile anafika tu nyumbani pale pameshaacha kuuma. Napata shida sana kumsimulia.
Kwa sababu nilimuita nikiwa nimezidiwa, naambia blaza naumia huku, lakini anafika pale pamesha katika, hapaumi tena. Wakati huo niko Hanang Katesh pale mjini. Nyumbani ni Mbeya. Wanaendelea kunipigia simu na mimi naendelea kuwataarifu kwa sababu ni kijana wao mdogo. Baadaye 2020 sasa, mwezi kama wa 4 ule, wakanipigia simu, nasema bwana, vyovyote ulivyo tunaomba urudi nyumbani. Basi nikakusanya familia yangu tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani, nadhani wote tunazijua taratibu zetu za vijijini kwetu jamani, tulikotokea. Bado hali ni ile ile ya kuamini kwamba huyu atakuwa amefanyiwa hivi, kwa hiyo cha kumuokoa ni kwenda kwa mganga. Nilianza kutembezwa kwa waganga. Tulitembea kwa mganga wa kila aina. Mwingine anatutajia hela ambazo unashindwa kuelewa kwamba anafanyaje, lakini lengo nataka nipone. Kila mtu tunayepita anatupa tu madawa, anakuagua hivi na hivi, anakueleza hivi na hivi, unaona kama ni kweli hivi. Anaongea alafu anasema unaumwaga usiku? Anambia ndio, naumwa sana usiku. Na ni kweli naumwa usiku. Anasema mtoto wenu halali? Anambia kweli halali. Wakasema sasa hii hapa tunaenda kukomesha. Wakanipa dawa, nanipa dawa. Ukafika muda baada ya kuona sasa hii idadi ya waganga niliyotembea, alafu sioni matokeo yoyote, nikamwambia kaka yangu mkubwa, nikamwambia kaka, nasikia niko vizuri. Nikarudi Kateshi.
Sawa, sawa.
Kufika Kateshi, mwenzangu naye nilikuta ile mikono yake ambayo ndio ilikuwa inasaidia kwa ajili ya kwamba awe anafanya kazi hata tunapata kidogo, mikono imeshaharibika, kukata viganja hivi.
Mikono ikaharibika ya mwenzako pia.
Nitongeza ikaharibika kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kusuka ya saluni, ikaharibika.
Haya. Oh.
Nikawa nazipiga picha tu. Na siku narudi Kateshi, nilirudi kama mganga wa kienyeji. Nimefungashiwa mzigo wa madawa, kila aina ya dawa nimebebeshwa pale, kila aina ya dawa.
Sure.
Akasema hii hapa utaenda nayo, utafunga ukuta huu. Mganga huyo ananielekeza utafunga ukuta huu kwa sababu wachawi huu wanaingilia kutani. Utaweka ukuta huu, utaweka na ukuta huu, utaweka na ukuta huu. Nikafika nazo zile dawa pale nyumbani, namwambia mwenzangu nimekuja na hizi dawa, tunataka tufunge ukuta huu, tufunge na ukuta huu. Akawa ananisihi sana, anasema hebu sio ungeacha tu. Lakini sasa ubabe wa wanaume na wenyewe. Anambia no, hebu ngoja tufunge tu bwana, hawa watu wametusumbua sana. Nikaweka ukuta huu, nikaweka ukuta huu. Sasa usiku ule nawaza hivi si kwa sababu mganga yule aliniambia kwamba ukifunga hizo dawa atakamatwa mwenyewe, au utamkuta amekaa kwenye kochi ya sebuleni. Nikasema sawa. Nikasema huyu leo nataka kuwaonyeshea leo. Nikafunga kila sehemu. Usiku ule nimelala, yani usingizi kwanza hauji. Najaribu tu kuchungulia kule sebuleni atakuwa ameshakuja, ameshakabatika. Kwa sababu bado naona kama hii hali sitaki kabisa. Zile dawa nikiamka asubuhi nikikaa sebuleni pale naziangalia. Mbona kama mimi ndio mchawi tena? Yaani nikawa nahofia, nikawa naingiwa tena na hofu. Nikapanda kuzitoa zile dawa, nikanyofoa, nikanyofoa, nikanyofoa zote. Nikaziweka kwenye mfuko tukatupa jalalani. Nikasema hapa ngoja nitafute matibabu sehemu nyingine. Nikaondoka mpaka KCMC. Hapo ni mwezi wa 6 mwaka jana. Wakanicheki wakasema sasa hapa kwa sababu kwa jinsi unavyoelezea itabidi tukufanyie ultrasound. Ultrasound nilishapiga sana zote. Wakacheki ultrasound wakasema mbona hationekani kitu. Wakaniandikia kwenda MRI. Nikaenda kupima MRI. Kupima MRI bado wanapata majibu ambayo ni ya kususpect tu kwamba inawezekana labda ni hivi. Basi wakanipa tu dawa za kusikilizia, dawa za kunywa tu, lakini wakanipangia kliniki ya watu wa upasuaji. Nikawa naenda kila Alhamisi KCMC. Sasa baada ya kupangia hiyo kliniki nikaona kule Kateshi ni mbali, bora niondoke nihamishe familia yangu nihamie Arusha mjini. Kwa nikahamia Arusha mjini, nikaanza kufuatia KCMC. Fuatilia, fuatilia. Kaona bado sipati matumaini. Mwenzangu wakati nipo nahangaikia hilo, yeye anasema twende kanisani ukaombewe. Nasema bwana, mimi niko hapa ndani, Mungu ananiona. Wewe unafikiri mpaka mimi niende kanisani? Anasema bwana, twende kanisani. Baada ya hapo ilikuwa ni Jumamosi. Sifunguagi mara nyingi Channel 10. Siku hiyo nimejikuta tu nimefungua Channel 10 naangalia. Akaingia mwenzangu. Akakuta mahubiri yanaendelea saa 8 mchana. Akasema, wewe, huyu mhubiri ndio nilikuwaga namtafuta. Huyu mhubiri wanasemaga yuko Arusha. Nikisema huyu hebu ngoja nichukue namba zake. Nikachukua karatasi haraka haraka nikaandika kwenye kalamu, nikaiandika ile namba. Baada ya mahubiri kuisha tukapiga simu madhabahuni hapa, wakatuelekeza kwamba iko sehemu fulani sehemu fulani. Asubuhi nikasema hata kama nimeumia namna gani lazima tuende kanisani. Tukaondoka mpaka kufika hapa kanisani asubuhi hiyo, niko hoi. Tumefika getini hapa tukapokelewa vizuri sana na uongozi wa hapa, na washukuruni sana viongozi wote waliotupokea. Tumefika pale Kaingia hapa, mimi mawazo yangu yote tunakuja njiani huko nasema lazima tukamuone yule askofu. Lazima nikifika nionane naye. Nikifika pale lazima tufanye namna yote tuonane naye. Tulivyoingia tu hapa, moyo wangu ukasema yani ikawa ile tu unamuona amekaa pale ni kama vile nimetoa mzigo. Alivyosimama alianza kuhubiri, alisoma neno lile akahubiri sana. Ikafikia hatua akasema kuna mtu namsikia anaumia ubavu huu upande wa kulia kwa ndani. Yaani ilikuwa very specific kwamba kwa ndani, na ndivyo nilivyokuwa nikisimulia yeyote ambaye alikuwa nikilikuta nikiumwa. Sasa nikasikia mbona huyu anaongea kama mimi ninavyoumwa. Nilisimama pale nililia kwa sauti. Wahudumu wakaja pale wakanibeba, walikuja wakanilaza sehemu hii hapa nikiwa naumia sana, naumia mno.
Kuna mtu ana shida ya ubavu upande wa kulia. Unaona shida kwenye ubavu wako upande wa kulia ndani. Tatizo hilo Mungu analigusa, linaondolewa hilo tatizo. Roho Mtakatifu ananionyesha huko ndani, ananionyesha huko, ananiambia nagusa huyo mtu, huyo mtu namgusa, maana alisimama sengine haamini kama mimi nasema, haamini kama mimi Mungu nasema. Anaguswa na kuponywa hapo hapo kwa jina la Yesu. Haijalishi una uvimbe, haijalishi una kansa, haijalishi, inaponywa. Walikunenea huo uvimbe utakapotokea kwenye upande huu, iwe ni mauti, inaondoka, inaondoka.
Baadaye akasema, kijana amka. Nikaamka, nimepata nguvu kuweza kusimama. Lakini akaniambia, Mungu ananiambia hivi, katulie nyumbani. Kulikuwa na kitu kibaya sana, lakini Mungu anakuponya. Kufika mwezi wa 11 mwishoni wa 12 nikaanza kubadilika, na mimi mwenyewe nikaanza kula vizuri, mpaka mwezi wa 12 wote huo hali yangu iliendelea kuwa vizuri, iliendelea kuwa mpaka mwezi Januari mimi ni mzima kabisa. Namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu.
Namshukuru sana Mungu. Kweli mikono yangu iliharibika sana. Ilikuwa inawasha, inatoka upele mdogo mdogo, ule upele unavimba, unajaa maji alafu inapasuka. Ikipasuka siwezi kufanya chochote, siwezi kushika maji, kupika, na kazi yangu ndio ilikuwa changamoto zaidi, kwa sababu kila ninachokifanya inanibidi nivae gloves alafu niweze kufanyia kazi. Lakini nashukuru Mungu, ile nimeingia kwenye madhabahu hii, kweli sikuwahi kusema kwamba naumwa hiki, lakini niliona tatizo la mume wangu ni kubwa zaidi kuliko la kwangu. Lakini ile kwa unyenyekevu niliendelea kukaa hapa, mwisho wa siku mikono yangu ilitakata, na kama mnavyoiona ni meupe, kwa sababu ilikuwa ni meusi kama mtu aliyeungua. Namshukuru sana Mungu, ameniponya mimi, amemponya mume wangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Itakuwa jambo zuri.
Mimi naitwa Christian Elias Ngonyani.
Ndio.
Nimetoka Songea na mke wangu huyu hapa.
Amina.
Tumekuja hapa kwa mara ya kwanza tarehe 20 mwezi wa 12. Tulipofika hapa tunamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Tulipokelewa vizuri.
Ndio.
Tulikuwa na mapito katika ndoa yangu, katika maisha yetu. Hasa mwenzangu, nguvu za giza, nguvu za mapepo, magonjwa ya mara kwa mara. Lakini kwa kupitia TV tulimuona Baba Elibariki Sumbe vuka Yordani, anavyoongea, watu wanavyofunguliwa, tukasema hii ni nini? Huyu ni nani?
Saa hiyo mkiwa Songea.
Tukiwa Songea tunaangalia kwenye TV, mbona huyu mtu anaweza sana, watu wanaanguka anguka, wanafanya muujiza, wanafanya maigizo. Tukasema hapana, kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutatafuta Arusha iko wapi na kanisa hilo liko wapi, tukaingie tukaone. Kwa kweli tukafunga safari moja kwa moja. Kufika hapa tukapokelewa na watumishi wa Mungu, hao mashemasi hao walitupokea vizuri sana kwa upendo wao mkubwa, wakatuuliza tunakotoka na nini na shida zenu na matatizo yenu. Kwa kweli matatizo yetu sisi makubwa ndio yalikuwa haya. Mwenzangu amesumbuka sana kwa muda mrefu, hata na mimi mwenyewe nilikuwa nazoofika siku hadi siku. Hata baba mara ya kwanza tulifika hapa kaniona kwamba nimekonda, sio mchezo, kichwa kirefu kama mlima Kilimanjaro. Hata mimi sasa mwenyewe najisikia nina amani baada ya kufika hapa. Nashukuru Mungu sisi ametufungua. Tunasikia tuna amani, ni wazima.
Amen.
Hata mwenzangu wakati fulani alikuwa kila kiomba lazima yalipuke mapepo yale, lazima yatoke. Lakini tangu tumeanza kuombewa hapa, tunaomba vizuri kwa amani.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nina kila sababu za kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale aliyotutendea.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, kama alivyosema mume wangu kwamba tuliweza kuona kwenye Channel 10 kwenye TV kule tukiwa Songea. Kwa mateso ambayo nilikuwa nayapata, nilikuwa naangalia watumishi wa Mungu wengi ambao wanafanya kazi ya Mungu kuweza kufanya huduma ya kuombea watu. Lakini nilikuwa natafuta na nilikuwa nikiangalia channel na muangalia yule mtumishi wa Mungu mahali hapa, nilikuwa namwangalia kwa makini sana. Anaombea watu wanaanguka, afu ninaangalia kwamba je, mwisho wake kinaendelea nini? Atawapa maji au mafuta? Naona mwisho naona hawapi maji wala mafuta. Nikasema huyu ndio mtumishi wa Mungu ambaye ninamhitaji. Kwa kweli, lakini mimi nimeteseka toka miaka mingi, ni muda mrefu. Sasa katika ndoa yetu huu ni mwaka wa 37. Lakini tumeishi miaka 17 tukiwa salama, lakini baada ya miaka 17 mateso yalianza. Nilikuwa nafanya kazi katika shirika fulani. Nilipendwa sana, nilikuwa nahudumia wazungu kutoka nchi za nje na hata katika shughuli za kiserikali katika maeneo yale nilikuwa nafanya hivyo. Lakini baadaye niliona shetani ameweza kunipiga, akapiga ile kazi, akapiga hata afya. Siku ya kwanza niliona shetani kwenye jangwa hivi anatembea, nilimwangalia yule mtu alikuwa ni Mharabu. Baadaye nikasema mbona wewe mtu mzungu upo huko porini? Nilipomwangalia kwa makini nikasema ah, kumbe wewe sio binadamu, wewe ni shetani. Yule alinivamia, tuliweza kupigana mieleka, tuliangukia kwenye bonde. Ndipo hapo shughuli ilipoweza kuanza. Baadaye niliona nipo kwenye kilele juu sana, kama kiasi cha umbali wa kule kwenye mawingu. Nilitupwa toka juu sana mpaka chini kabisa. Ndipo mambo yalipoweza kuanza. Baadaye niliweza kumuona mama mmoja ambaye alitaka urafiki kwangu, amechukua mwanzi mrefu sana alafu anaidonoa ile nyota kule juu. Nilishangaa huyu mama anafanya nini? Nikaambiwa hujui, huyu mama anaiangua nyota yako, anaidonoa nyota yako. Ile nyota ikizimika tu basi wewe huna kitu. Nilikuwa nilimwangalia yule mama anaichokonoa ile nyota kwa mwanzi, ule mwanzi unanesa, lakini alijitahidi kufanya vile mpaka ile nyota niliona inafifia. Kwa kweli ilipofifia ile nyota, kwa hiyo mwanzo wa maisha yangu haukuwa mzuri. Nilianza nikawa kama yani nikawa na kifafa, miguu inatembea kama inanyoka, nikianza kukauka na ninakauka toka asubuhi mpaka jioni, siongei, sitikisiki, lakini mjadala wote wanayofanya hapo ndugu zangu au familia yangu ninasikia, lakini sijikuni wala sitikisiki. Ninatema mate, yani kitenge kinajaa, ananibadilishia nafua naweka kingine, ninadondoka udende kabisa. Na mwili wangu ulikuwa magamba, nilikuwa nachukua ganda la miwa na kuangua hivi, alafu yanatoka magamba kabisa huo mwili. Baada ya kufika mahali hapa kwa huduma ya mtumishi wa Mungu, nikasema labda nikifika mahali pale nitamuelezea mtumishi wa Mungu shida zangu. Lakini cha ajabu kwamba mtumishi wa Mungu yani sikumuona, sikuweza kupata nafasi ya kumuelezea mahitaji yangu, lakini kupitia Roho Mtakatifu mtumishi wa Mungu alimtumia kama chombo. Yale aliyokuwa anayahubiri haya yote Mungu aliandaa kupitia mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu tu au kwa ajili yetu tu.
Amen. Nimetokea mtu wapi?
Songea Ruvuma.
Hayo yote ambayo mko nayo, msigombane na watu bila sababu. Mimi sijawahi kuwaona, ndio naona hapa. Mungu ndio mhukumu. Hata kama wanakuonea, acha kugombana na watu. Umeelewa baba?
Ndio.
Ndio maana unaanza kupambana na mlango wa mauti. Umeelewa? Ndipo vita vyenu inakuwa ni rahisi.
Ndio.
Ndipo vifungo hivi vitaondoka. Jesus name. Angalia watu walikotoka. Ni mbali, Songea. Alafu wanakuja hapa unafanya fanya mchezo, mbingu haifunguki kwako. Utakuwa tapeli tu. Utaona tu unawahurumia, unawabandikia mikono. Nani amekwambia mikono ndio inaleta uzima? Neno la Mungu linaleta uzima kwa maelekezo ya Mungu. Jina la Yesu, simama. Nini naleta shida hapo? Miguu. Unaona adui anavyotesa watu. Umeona hii?
Tuna miaka 20 humu sisi, hatutoki.
Unataka nini?
Tunamtesa tu, anajifanya kuokoka.
Unamtesa? Ninyi ni nani mnayemtesa?
Tumeharibu kila kitu chake, tumeharibu amani yake, tumeharibu maisha yake, tumeharibu kazi za mikono yake, tumeharibu kila sisi la kuzimu, sisi joka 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 uma.
Ndiyo, sawa. Ninyi ni nani? Joka. Kumbe ni wewe. Oh, sasa leo muondoke. Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Out!
Nikaa Ninapofika hapa nasikiliza mahubiri yale na naombewa, naona kila kitu kinapungua katika mwili wangu.
Mpe Yesu makofi. Asante sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Israeli Joshua Shuma, nimetoka Kilimanjaro. Mimi shukurani nataka kutoa kwa Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Nilikuja siku moja kwenye mkesha. Nilipokuja kwenye mkesha nilikuwa na shida kubwa sana. Nilikuwa na shida ya kipofu cha mkojo. Nilikuwa najikojolea mara kwa mara. Wewe unajua mtu unapopata shida ya kipofu cha mkojo unapata taabu sana. Unajikojolea mara kwa mara, kwa hiyo usubutu kukaa mbele za watu. Shemeji yangu kwa bahati nzuri anaitwa Etherine, walipokuja kwetu nikaja nikawaeleza. Akaniambia njoo kanisani kwetu uje uombewe. Alipokuja kule Moshi nikaja kuja kuombewa nikaja kwenye huo mkesha kuja kuombewa. Alafu bado nilikuwa ninakwenda KCMC kwenda kwa madaktari, kwenda kuchekiwa. Madaktari wakaniambia kwamba wewe utafanyiwa operation, lakini kabla ya operation nenda kwanza Seliani. Sasa sikutaka sana kwenda Seliani, nikasema sasa nitakuwa nakatokatwa mimi nitabaki nusu nusu tu kila siku. Nikasema basi acha nife bila kwenda kufanyia operation. Wale jamaa tuliokuwa nao wale wote wale walikufa, wale kwa na shida kama ya kwangu. Mi nikaja hapa kwenye huo mkesha nikaombewa. Baada ya kuombewa sikuamini vizuri kama nimepona. Nikarudi nyumbani. Sasa ikafika mahali mi nikaja nikafikiri sana, hiki kitu kinanitesa kiasi kikubwa hivi, nitafanyaje? Natembea na nepi, nimevaa nepi, suruali kila saa lazima nivae na nichukue vimifuko. Mtu ukikutana na mimi huko barabarani utafikiri labda ni mtu anayesafiri safari ya mbali sana, maana lazima niwe nimebeba nepi, nikijikojolea nitoe ile niweke kwenye mfuko ili nirudishe nyumbani nikafue. Basi nikakaa, baada ya muda nikarudi tena kuja kuombewa hapa. Sasa wakati huo ukipanda kwenye gari usubutu kwa sababu unanuka mikojo. Nikaja nikakaa hapo nikaombewa. Nikaona ule mkojo umeanza kukata, sijikojolei tena, nikanyamaza sana. Ikabidi nirudi tena KCMC. KCMC yule daktari nilikuwa ninamfuata ni rafiki yangu. Akaniambia nenda Mawenzi. Kwenda Mawenzi akaniambia mbona huu vimbo umeshatoweka huko kama ulivyokuwa mwanzo. Baada ya kipindi mke wangu alikuja akaugua sana. Yeye mke wangu alikuwa anakufa kabisa. Akafika mahali ambapo hata nyewe wenyewe mlimuona hapa. Baada ya kumleta hapa naona anafufuka.
Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Ungedhani angekuwa hivi leo. Tuseme ule ukweli mbele za Mungu. Siku ile wanafunguliwa hapa na ndugu zake wote wanaanguka hapa. Wanalia. Na kutenga na mauti, na kutenga na laana. Na zikiwa na sababu zozote, Bwana naomba damu yako imtakase. Mwili utiwe nguvu kuanzia sasa. Amen. Tembea tu mama, twende. Alafu taniambia mwili wako unakuaje. Mama anasema alikuwa hana nguvu ya kutembea. Sasa hivi unajisikiaje mama? Unasikia una nguvu kidogo? Una nguvu sana sana. Hata anaruka ruka. Anaruka. Mpe Yesu makofi Bwana. Oh. Hii familia inalia. Familia inalia. Unaona familia inalia. Familia inalia, Mungu anafanya. Mpe Yesu makofi Bwana. Oh.
Asante Yesu.
Oh.
Asante Yesu. Shukuru.
Oh.
Yesu tunakutukuza.
Oh.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu.
Wanamuinua Mungu. Ilikuwa kwaje baba?
Alipata shida wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita akaenda hospitali zilizopita.
Wiki mbili.
Akaenda Boma akapewa dawa. Baada ya kupewa dawa akatoka huko Hawezi tena kunyanyuka, hawezi tena kutembea.
Hawezi tena kunyanyuka, hawezi kutembea. Kutoka hapo ndio ikawa hivyo.
Hivyo hivyo.
Oh, ilikuwa nguvu ya mauti. Na afya yake ilikuwa mbaya. Leo kikutana ni mtu au si mtu? Amependeza hajapendeza? Mauti ilijaribu kung'ang'ana naye ikasema ina haki kabisa, ina haki mauti. Hata kama ilikuwa ina haki, madhabahu ndio imepewa haki hapa. Ina haki ya kuahirisha mauti.
Na nilipokuja hapa siwezi kutembea, na shangaa sikuteremshwa kwenye kisima, sikufanywa kitu chochote, bali mtumishi tu alinikumbatia, nikashangaa nimetoka kwenye mikono yake na kurukaruka huku nimeshapona. Bali hapa nimemwona Yesu kabisa. Muujiza ambao nimepata wa maisha ni hapa katika kanisa la Vuka Yordan.
Wewe ndio yule ulikuwa unatoka Kongo. Umekuja kama mwezi uliopita na wazazi wako. Ulikuja walisema kisukari kilikuwa kinakusumbua, huwezi kuona, mateso, ulikuwa umeshikiliwa mkono.
Ndiyo.
Sasa unaendeleaje?
Nimeona.
Sasa umeona?
Ndiyo.
Si mnajua alikuwa ameshikwa mkono, alikuwa haoni. Tukaomba hapa, si ndio? Anasema anafanyaje? Kama unaona hebu nitafute mimi niko wapi? Anaona. Na amekuja ameshikiwa nini? Mkono.
Watu hawa wakishuhudia jinsi Mungu alivyowafungua kutoka kwenye vifungo vya magonjwa na mateso baada ya kufanyiwa maombezi na kufunguliwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Nyie mmetoka DRC Congo. Na huyu
Huyu anaumwa kisukari, ndio anasema na macho hayaoni sasa hivi, miguu inamuuma.
sukari. Oh. Najua naumia kwa sababu naona watoto wake jinsi alivyo.
Ndiyo.
Lakini naona Mungu anawagusa.
Asante.
Kuanzia sasa unaporudi nyumbani ataonyesha ishara ya watoto wako kuponywa.
Ndiyo.
Jesus name. Jesus. Naomba warehemu Bwana. Unaona hata macho yake yamebadilika kabisa. Kisukari kimemla, kwa aoni, wamekuja wana mateso. Angalia watu wanavyotoka mbali wanaamini. Alafu rafiki, roho ya kusita sita. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Waache kusita. Mungu hakuleta dhehebu duniani, alimleta Kristo duniani.
Asante.
Unanielewa?
Kuelewa.
Yeah, unapaswa kuokoka na kumuishia Mungu.
Asante.
Ndipo utaona maisha yako Mungu akikuongoza.
Asante.
Umeelewa? Tunachomtaka ni Mungu.
Asante.
Ni ajabu na kweli kabisa. Ni ajabu na kweli. Siku zote ulikuwa unaniona kwenye madhabahu.
Sijawahi kukuona, nimemaliza mwezi mzima huku sijawahi kukuona.
Hujawahi kuniona.
Hata siku moja.
Unanisikia tu sauti. Sasa leo umeniona, ni bonge la mtu yupo hapa. Kwa hiyo najisikia vizuri leo kuniona na hubiri na watu na waona.
Sana, sijawahi hata kuona kanisani jinsi lilivyo. Hasa kwa sasa nimeona kabisa.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Oh, unafurahi kuwaona leo watu.
Nimefurahi sana.
Oh.
Kwani kila siku wamekuja wamenishika kwenye mkono, sijawahi kuona hata siku moja. Nimemaliza mwezi mzima huku sijawahi kuona.
Oh.
Ila kwa sasa nimeona.
Sasa unaona. Mpe Yesu makofi. Ah.